Kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Wale ambao wameingia afisini kuna wakati wanatoka katika uongozi. Sasa hatimaye Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais ambaye anamsaidia Rais William Ruto baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani, inadaiwa amejiuzulu kwa kuhudhuria mikutano ya kitaifa. Kivipi? Kuna mikutano muhimu ambayo imefanyika katika ikulu ya Rais William Ruto juma hili, wiki hii, siku ya Jumatatu kulikuwa na mkutano ambao ulifanyiwa ikulu wa kuwaleta pamoja Friends Church Quakers, hawa ambao waliweza kuongozwa na Waziri Musalia Mudavadi na walikuwa 5,000, lakini Profesa Kithure Kindiki hakuonekana kwa mkutano huo. Siku ya Jumanne iliyofuata, siku ya jana sasa, kulikuwa na mkutano ikulu ambao uliwaleta pamoja Wakenya 10,000 ambao ni viongozi wa vijiji, yaani clan elders or rather village elders walikuwa pale na baadhi ya machief, location chiefs kutoka sehemu mbalimbali humu nchini, na Profesa Kithure Kindiki hakuonekana. Leo siku ya Jumatano kulikuwa na mkutano mkubwa ikulu ya Rais William Ruto ambao uliwaleta pamoja sheikhs walikuwa pale. Mkutano ulikuwa mkubwa zaidi na mambo ya SHA yalishughulikiwa hapo, ufunguzi hapa na pale. Profesa Kithure Kindiki was nowhere to be seen. Sasa inadaiwa amejiuzulu kuhudhuria mikutano ya Rais William Ruto ikulu. Ni jambo ambalo tunaenda kulichanganua katika kanda hii, na mimi nimekuwa nikifanya kazi ya kupitia mitandao ya kijamii nione maybe ametumwa mahali, mbona haonekani kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne na leo. Nimeona katika mtandao wake wa kijamii siku ya Jumapili alionekana ndio, lakini siku ya Jumatatu hakuwa na mkutano wowote, kwa sababu nimepitia mitandao yake ya kijamii mahali alikuwa haonekani. Siku ya Jumanne hivyo hivyo hakuwa na mkutano wowote, tuseme ameenda mahali fulani, ila tu siku ya leo ya Jumatano ndio nimeona alikuwa na hafla kule Tanzania. Maybe aliambiwa sasa mambo ya ikulu kidogo, enda kule Tanzania uniwakilishe. Maybe alienda kuwakilisha Ruto siku ya leo ya Jumatano, hapo ndipo naona alienda. Lakini nataka sasa tuchanganue kwa undani kwa nini Profesa Kithure Kindiki anadaiwa kujiuzulu kuhudhuria mikutano ya ikulu. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe, na ukimaliza kutazama sambazia link wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili waweze kujua yale ambayo tunachanganua katika channel yetu ya Omokenya TV. Sasa kwa nini Profesa Kithure Kindiki haonekani katika mikutano ya kitaifa na kujiuzulu vile inadaiwa kwa mikutano kuhudhuria? Number one, political humiliation. Unajua ni majuma mawili yaliyopita tangu tuwe na uchaguzi mdogo katika eneo bunge wakilishi la Ol Kalou. Kindiki mwenyewe aliweza kusikika akisema ya kwamba atamuonyesha Rigathi Gachagua vumbi katika uchaguzi huo mdogo katika eneo bunge wakilishi la Ol Kalou, kwa sababu Kindiki alikuwa anaunga mkono UDA na Gachagua alikuwa anaunga mkono DCP. Sasa baada ya UDA kushindwa, vile fununu zinaendelea kusambazwa katika mitandao ya kijamii hapa na pale, huenda ofisi kubwa haikufurahia vile UDA ilipoteza licha ya kutumia mamilioni ya pesa katika eneo bunge lile la Ol Kalou. Sasa hapa inaonyesha wazi kwamba huenda Profesa Kindiki alifail, alishindwa kuhakikisha kwamba UDA inapata ushindi na kutengwa. Na inadaiwa huenda hajapata mwaliko siku hiyo ya Jumatatu vile inadaiwa na siku ya Jumanne, ila tu tunamuona yule ambaye alipata mwaliko Ikulu ni kiongozi wa chama cha ODM Oburu Odinga, na yeye akipewa kipaza sauti Ikulu jana siku ya Jumanne, Yeye alisema nataka kiti ya Kindiki, tusikize.
Atakuwa na power. Kura ikikuja wakati huu sisi ODM hatutakuwa na candidate. Candidate wetu ni President William Ruto. All the other positions are negotiable, particularly number two. Don't you think I deserve to be number two? Because can I not be number two? Mimi nimetosha.
Huyo ni Oburu Odinga. Yeye anataka power na ametosha kuwa naibu rais kuchukua kiti cha Profesa Kithure Kindiki. Na Kindiki amesema tumewakaribisha ODM kwa serikali lakini hatusongi na sisi tunakuamia hapo, hii serikali ni yetu. Sasa kitaumana, tusubiri tuone nani anaenda kupata ushindi. Namba 2, mbona inadaiwa kwamba Kindiki hajahudhuria mikutano ya Ikulu? Inasemekana huenda Kindiki anatafuta njia ya kujiarain kwa uchaguzi ujao wa 2027. Yaani ni kuweka mikakati tosha kwamba 2027 na yeye yuko mahali. Hivi majuzi tuliona kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua akisema vile nilikuwa nafanyiwa maajabu, huenda na huyu our son ambaye ni wa Mlima Kenya ameanza kufanyiwa maajabu. Akamkaribisha Wamunyoro. Kindiki aende Wamunyoro ili wahakikishe ya kwamba wamepanga mikakati ya kuhakikisha 2027 huenda hata Kindiki akiingiana na Wamunyoro, vile Wamunyoro yeye atazuiliwa na katiba na sheria, hawezi kuwania kiti baada ya kuwa impeached vile inadaiwa. Akiingia Wamunyoro, huenda Gachagua atasema mlikuwa mnasema Mlima Kenya hatuna mtu wa kusimama kiti cha urais, tunamuunga mkono Profesa Kithure Kindiki ambaye anatoka eneo la Mlima Kenya. Sasa kiumane. Kwa hivyo ni mikakati ambayo inaendelea, na siasa hamna uadui wa kudumu. There is no permanent enmity in politics. Politics is dynamic, it keeps on changing time to time. Leo huyu ni rafiki, kesho ni adui wa kisiasa, kesho kutwa anageuka kuwa rafiki tena. Kwa hivyo msije mkasema Rigathi Gachagua amekuwa akitoa mashambulizi kwa Profesa Kithure Kindiki akimuita Suburano kwamba hawezi kushirikiana ama kukuja pamoja kisiasa. Kuna uwezekano wa viongozi hawa wawili kurudiana kisiasa na kufanya kazi pamoja ya 2027. Ndio maana tukaona Profesa Kithure Kindiki yeye mwenyewe akisema ya kwamba Rigathi Gachagua nitamtafuta tuongee na yeye. Alisema hivi majuzi, akasema ya kwamba Rigathi Gachagua nitamtafuta. Kulingana na wewe, kwa nini Profesa Kithure Kindiki hajaonekana akihudhuria mikutano hii miwili mikubwa Ikulu? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapa chini. Ukimaliza washa kengele ili kuendelea kupata taarifa kemkem kila wakati. Kwaheri kwa sasa.